إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول مولاكم تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu Waislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala kwa fadhila ya Allah na rahma zake na ukarimu wake na upendo wake, akatuwekea ibada ya siyam rahmatan minhu bina, kwa kuturehemu sio kwa kutuadhibu. Akatuambia, enyi muloamini, kwa sifa yenu ya iman mutaipokea amri nzuri yenye thamani na fadhila na kheri kwenu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi siyam na nyinyi sio wa mwanzo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa nyinyi kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili nyinyi mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la siyam nyinyi muipate takwa. Mukiipata takwa dunia yenu imetengenea na akhira yenu pia imetengenea. Kisha akatukumbusha akasema siku zenyewe ni chache, ayaman ma'dudat. Na lau kama Waislamu wangejua khairat na fadail zilizomo ndani ya siyamu ya Ramadhan, wangetamani dahari yao yote iwe ni siyamu. Allahu azza wa jal katuwekea siyam ili tuipate takwa. Atakayepata takwa ndani ya siyam akaendelea nayo baada ya siyam katika uhai wake, huyu kavuna tunda muhimu lenye thamani, tunda linalokusudiwa katika ibada ya siyam. Kwa sababu ayatu siyam zilipokuja zimeambatana, baada aya hiyo zikaja zikaendelea, mwishowe Allah azza wa jalla anaimaliza siyam na i'tikaf ambayo ina mahusiano zaidi na siyam, hususan katika kumi la mwisho. Baada ya kuzungumza hayo akasema, tilka hududullah fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, msije mkaikurubia. Siyam kabla ya kumaliza kwake, musije mkaiharibu siyam kabla ghurubi shams. Hali kadhalika i'tikaf, musije mkaiharibu kwa kitendo cha jimaa, na mipaka mingineyo mlowekewa muichunge, musiikurubia mipaka ya Allah mkaivuka. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, namna hiyo Allah anawabainishia watu aya zake ili watu wamche yeye. Alivyoanza siyam alisema mwisho wa aya la'allakum tattaqun, na alipomalizia ayati hizo zilizoambatana mwisho akasema Allah anabainisha mipaka yake ili watu wawe na takwa. Na katika matunda ya takwa mojawapo ni kutodhulumiana. Na mara tu baada aya hiyo iliyomalizia la'allahum yattaqun akasema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu kwa batil, watudlu biha ila alhukam, mukazipeleka kwa mahakimu ili tu mudhulumiane baina yenu. Na mwingine anajua ikienda mahakamani kwa sababu kashatengeneza waraka ulokuwa sio, kashatengeneza mashahidi wa uongo, kashaunda mbinu mbalimbali za kudhulumu, anataka wende kule ili akapate njia nzuri ya kudhulumu. Msizipeleke kwa mahukamu mali zenu kwa lengo la dhulma. Litaakulu fariqan min amwali nasi, ili mule sehemu ya mali ya watu bilithm, kwa njia ya dhambi, wa antum ta'lamuna, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Ni katika takwa inayozalishwa na siyam kutodhulumiana watu katika mali zao, katika heshima zao na katika kila jambo lao. Ayati zimeambatana na mwishowe Allah akatuonyesha alama moja ya takwa ni mwanadamu kuiogopa mali ya mwenziwe. Mwezi huu umekuja utusafishe katika upande wa kila kitu katika maisha yetu, upande wa ibada, upande wa muamalat, upande wa muasharat. Mtume alayhi salatu wasalam aliwabashiria masahaba wake Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabah, ilikuwa ni ada ya mtume kuwabashiria masahaba wake akiwaambia hivi, qad jaakum shahru ramadan, umekujieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa wenye kheri nyingi. Allahu azza wa jalla anataka amimine ujira, amimine maghfirat na tauba kwa waja wake. Anataka awasamehe, awape ujira, awafungulie milango ya janna, awafungie milango ya jahannam, rahma na baraka na khairat. Nani anafurahi biqudumi hadha shahr farahan yataallaqu bi ukhrahu la bidunyah? Nani anafurahi furaha inayohusiana zaidi na akhira yake, sio dunia yake? Wengine wanaona mwezi wa Ramadhani ukija basi neema huwa nyingi za kidunia, na kila mmoja ataupenda kwa sababu hiyo, lakini kumbe tuupende zaidi kwa sababu kuna neema nyingi zinazohusiana na akhira zinapatikana katika mwezi huo. Shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa. Kataballahu alaykum siyama, Allah amekufaradhishieni ndani ya mwezi huu kuufunga. Fihi tuftahu abwabul jinan, ndani ya mwezi huu milango ya janna inafunguliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya jahannam inafungwa. Watughallu fihi shayatin, na shayatini pia wanatiwa minyororo. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika mwezi huu kuna usiku bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri ya usiku huo kwa hakika huyo amenyimwa. Na katika riwaya Tirmidhi imekuja kwa nyongeza kwamba kuna munadi ananadi ndani ya Ramadhan, anasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kheri njoo, wa ya baghi ya shari aqsir, na ewe mwenye kutaka shari acha shari yako. Masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wanauangalia mwezi mwandamo. Ibn Umar radhiyallahu anhu wa an abih anasema taraa an-nasu al-hilal, watu walienda kutazama mwezi mwandamo. Fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu, nikamweleza mtume kwamba mimi nimeuona mwezi. Fasama, mtume akaufunga. Wa amara an-nasa bisiyami, na akawaamrisha watu waufunge. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu ni wale ambao wanakimbilia khairat kutoka kwa Mola wao, wanafanya kila bidii na himma Mola wao wamridhishe, hususan katika miezi hii. Na imesuniwa unapoutazama mwezi mwandamo, na huwa ni miandamo kwa muda wa siku tatu, usiku wa kwanza, wa pili na watatu. Baada ya hapo hakuna usuna huo, unakuwa alhilal fi thalathi alawwal, katika ile misiku mitatu ya mwanzo. Pale ukiuangalia mwezi utasema Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bilyumni waliman wassalamati walislam watawfiqi lima tuhibbuhu watardahu rabbi rabbi wa rabbuka Allah hilala khairin wa rushd. Katika hadithi ya Tirmidhi ukiuangalia mwezi unasema Allahu akbar, ewe Mola wetu uandamishe kwetu mwezi huu kwa baraka na iman na kwa usalama na Uislamu na kwa kutuwezesha na kutupa taufiki juu ya yale yote unayoyapenda na kuyaridhia. Kisha unauambia mwezi ule, Mola wangu na Mola wako ni Allah, uwe ni mwezi wa kheri na uongofu wewe. Mola wangu na wako ni Allah, kwa sababu wewe huna hata sehemu ya uungu. Al-uluhiyatu warububiyatu lillahi jalla fi ulah. Aliyekuwa Rabb katika ulimwengu huu na ambaye ndiye al-ilah ni mmoja tu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, mwezi umekuja, wapanie wakupania na wajipinde wa kujipinda ili wafanikiwe katika mwezi huo. Ni mwezi ambao tunda lake ni takwa. Kama itakuwa mwanadamu katika mwezi huo kapania zaidi katika mchezo na pumbao, basi ajue sio shahru lahwin wala ib, si mwezi wa pumbao na mchezo, si mwezi wa kujiandaa kwa jozi mpya za karata na kera na bao, bali ni mwezi wa kujiandaa kwa a'mal. Man lam yada' qawla zur, yeyote ambaye hatoacha maneno ya batil, maneno ya uongo, ushahidi wa uzushi, maneno ya uchafu na matusi, ambaye hatoacha hayo, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, Allah hana haja ya mtu huyu kuacha chakula yake na kinywaji chake, kwa sababu hajafunga akaacha kula na akaacha kunywa tu. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa siyamu min at-ta'ami wash-sharab, siyam si kuacha kula na kunywa tu, innama siyamu min al-laghwi war-rafath, siyam ni kuacha pumbao na maneno yasiyokuwa na maana. Hatusemi atakayeteleza katika haya kwamba saumu yake ni batil, lakini saumu itapoteza malengo na itapungukiwa katika kheri zake na ujira wake. Na kuna jambo kubwa zaidi ambalo Wanavyoni hawana nafasi ya kulizungumza nalo, ni jambo la alqabul, kuweza kusema fulani kakubaliwa, fulani kakataliwa. Hii ni siri ya Allah azza wa jalla. Watasema katika fiqhi, ikitimiza ibada fulani masharti haya na nguzo hizi na yakaepukwa mambo haya, faqad sahhat alibada. Lakini ama alqabul, kukubaliwa kwa amal, ni siri ya Allah azza wa jalla. Yanatazamwa mengi ili amali ikubaliwe. Ndugu zangu Waislamu, tuyaepuke yanayomkasirisha Mola wetu, yatakayopoteza kheri ya siyam. Ruba saimin hadhuhu min asiyam aljuu wal atash, huenda aliyefunga alichoambulia katika siamu yake ni njaa na kiu tu. Wa ruba qaimin hadhuhu min alqiyami sahar, na huenda aliyesimama usiku kwa ajili ya qiyamu layl ikawa hisa aloipata yeye ni mkesha tu, iyadhan billahi min dhalik. Kwa ajili hii ndugu zangu, kila wakati tupitikie kwamba yuko malak ghaibun anna, malaika huyu ni ghaibu kwetu, hatumuoni, lakini anatutangazia akituambia, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kheri njoo, wa ya baghi shari aqsir, na ewe mwenye kutaka shari acha shari yako. Huu ndio msimu na hii ndio nafasi yake. Ukikauka mti na mmea ndani ya mazingira ya maji na ardhi ya rutba, itakuwaje hali yake katika jangwa kame chini ya jua kali? Ndugu zangu Waislamu, hii ndio ardhi ya rutba sasa, na hii ndio nafasi ya mwanadamu kuitumia akarejea kwa Mola wake, kwa sababu visaidizi ni vingi. Akiipoteza fursa faqad khaba wa khasir, iyadhan billahi min dhalik. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, Allahu azza wa jalla ametuwekea nafasi ya msamaha wa dhambi zetu zilizopita. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayefunga Ramadhan kwa kumwamini Allah na kuamini ufaradhi wa hii siyam na kuamini ujira wa hali ya juu aliouandaa Allah kwa ajili ya siyam, kafunga kwa kuamini ujira, wahtisaban, na kwa kutarajia na kutumainia matumaini ya hali ya juu, kwa kutaka ujira kwa hamu kubwa. Ihtisaban lazima izalishe kuipenda siyam na kuifunga siyam hii kwa moyo mkunjufu. Si kawaida Muislamu ambaye anatarajia malipo makubwa halafu aichukie amali iliyobeba ujira huo. Ihtisab mfano wake katika kazi za dunia, kama itakuwa kazi uliopewa ilistahiki mshahara wa kiwango fulani, lakini wewe ukalipwa mara 10 yake mshahara huo, utaipenda kazi hiyo. Kwa sababu gani? Nyuma ya kazi pana ujira mkubwa. Kwa hiyo wakasema nini maana ya iman? At-tasdiqu bithawabi warraghbatu fil ajr, ni kusadikisha ujira na kutaka malipo. Wahtisaban, ukatarajia yale malipo kwa ham, tayibatan bihi nafsuhu ghaira karihin lah, akawa huyu saim huyu nafsi yake imekunjuka, ina furaha juu ya siyam, haichukii hata kidogo siyam, wala haoni kwamba masiku ni mengi, anaona fursa imetolewa ndogo, lakini anaweza akajitutumua akatengeneza nafasi kubwa. Mwenye akili ni yule ambaye dakika yake anaigeuza saa, na saa lake analigeuza kama wiki, na wiki yake huwa ni kama mwezi, na mwezi wake huwa kama ni mwaka. Anatumia kila fursa ndogo kwa nafasi nzuri na hapotezi. Imanan wahtisaban ni misingi mikuu miwili kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, katika siamu yake mchana na kiamu chake usiku, kwa sababu na katika qiyam cha Ramadhan na tarawih ni qiyamu layl. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man qama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku wa Ramadhan kwa iman na kwa kutarajia malipo atasamehewa makosa yake yaliyopita. Na katika Lailatul Qadri akazungumza hivyo hivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, ni iman na kutarajia malipo. Huyo ndio yule ambaye anasikia ladha katika qiyamul layl, anaona mbele yake ujira mkubwa unamsubiri, kaanna aljannata baina yadayhi, kama kwamba janna iko mbele yake anataka aipate. Wa kaanna an-nara baina yadayhi yuridu an yafirra minha, na kama moto uko mbele yake anataka ukwepe, anaitumia fursa vizuri. Ndugu zangu Waislamu, mu'min hapotezi nafasi. Mu'min anajua kwamba kuna kheri ambayo ataipata endapo atajipinda. Lakini ndugu zangu Waislamu, siamu hiyo itamtaka Muislamu awe makini sana Kwa sababu Allah azza wa jalla anasema katika alhadith alqudsi, kullu amali ibni adama lah, kila amali ya mwanadamu ni yake mwenyewe, illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bih, isipokuwa saumu hii ni yangu na mimi ndiye ninayelipa. Fa idha kana yawmu saumi ahadikum, basi ikija saumu ya mmoja wenu, ikija siku ya saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asitamke maneno ya kimatamanio wala asifanye kitendo cha ndoa ndani ya siyam mchana wa Ramadhan, wala yaskhab, wala asipige kelele. Fa insabahu ahad, kama atatokea mtu akamchokoza ili achokozeke waingiane katika matusi, kama kuna mtu atajaribu kumtukana amtibue hasira zake ili naye arejeshe maneno, au qatala, au kitokea mtu akajaribu kupambana naye, faliyakul inni saim inni saim, basi aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga. Imekuja riwaya nyingine ingawaje dhaifa, kwamba na ikiwa umesimama basi kaa, lakini kilichothibiti hasa ndiyo kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sema inni saim inni saim walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mkononi mwake, na hapa kwa jina la Allah, la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk, harufu nzuri inayotoka katika kinywa cha aliyefunga inapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya miski, kwa sababu ni harufu iliyozaliwa na ibada. Lisaimi farhatani yafrahuhuma, saima na furaha mbili anazifurahia. Idha aftara fariha bifitrihi, anapoftari hufurahia fitri yake, siamu imemalizika. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na atakapokutana na Mola wake hufurahia saumu yake. Kwa sababu gani anafurahia wakati wa fitr? Baadhi ulama wanasema si kwamba ndio imemaliza siamu na mhanga wake, sasa chakula kitamu kiko mbele yake, sawa, hilo linamfurahisha Muislamu, lakini wanasema furaha zaidi imo kwamba nimeitimiza hii siku mpaka nimeimaliza. Tarajio la malipo linampa furaha, ihtisab inampa furaha. Na ndiyo maana anasema dhahaba dhama wabtallat aluruq wa thabata alajr, kiu imeondoka na mishipa imeroana kwa maji na ujira umethibiti. Neno thabata alajr linatukumbusha kauli ya Mtume ihtisaban. Haya ndiyo ambayo saima anatakiwa ajipambe nayo, akhlaq na qiyam, maadili na tabia, khairat na ibada, sadaqat na qiyam, tilawa na adhkar. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. اللهم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا قريب يا مجيب يا أرحم الراحمين، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن توفقنا للصيام والقيام المقبولين، ارزقنا الإيمان والاحتساب. اللهم نسألك التقوى والثبات على الخير، اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم صل وسلم على النبي الكريم. اللهم ارحم الصحابة أجمعين وارض عنهم. اللهم نسألك إله الأولين والآخرين أن تلبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم ارزقنا اليقين والثبات. اللهم من علينا بمنك وفضلك وجودك. اللهم تقبلنا ولا تردنا خائبين. اللهم كما جمعتنا ههنا فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وفقنا بتوفيقك يا أرحم الراحمين، وافتح علينا أبواب النفحات والعطايا والخيرات والبركات يا ذا الجلال والإكرام يا رب الأرض والسماوات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.